Ufugaji wa ng'ombe ni sekta muhimu nchini katika kuongeza pato la taifa na watu binafsi kupitia maziwa, nyama na ngozi. Katika kuongeza ubora wa nyama, taasisi ya utafiti TALIRI-Mabuki Mwanza imevumbua mbinu mpya ya uzalishaji wa ng'ombe chotara wenye sifa kemkem kama vile ongezeko la uzito, ubora wa nyama na ustahimilivu wa magonjwa kama mtaalamu anavyoeleza.
Mimi naitwa Heriel Masawe, ni kaimu mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania kanda ya Ziwa, kituo cha Mabuki. Hapa ni kwa mfugaji wetu anaitwa Michael ambaye ameadopti teknolojia yetu ya kuboresha ng'ombe wa asili kwa kutumia madume ya Ankole. Kama ambavyo nilieleza kule kwenye semina, huyu ameadopti na amesema ameona matokeo mazuri ya ndama wake. Kwa hiyo kwa ufafanuzi zaidi, ambaye alikuwa anahusika na outreach program Chasama, naomba atoe introduction kidogo ya huu mradi.
Anaitwa Godfrey Lucas Chasama, ni mtafiti wa mifugo, niko Taasisi ya Utafiti wa Mifugo TALIRI, kituo cha Mabuki. Katika utafiti wangu nimejikita zaidi kwenye ng'ombe, hasa wanyama, na labda niseme tu kwamba hiki kama moja ya vituo vilivyo chini ya taasisi ya TALIRI chenyewe kinajikita kwenye utafiti wa ng'ombe wa nyama, kwa sababu kwa sehemu kubwa maeneo ya kanda ya ziwa yana potential ya ng'ombe wa nyama, kwa maana ya ng'ombe waliopo, lakini pia kwa nature ya ile production system. Basi moja ya shughuli ambazo tumefanya kwa kipindi kirefu chini ya utafiti huo kwenye idara ya ng'ombe ni kuboresha uwezo wa ng'ombe kiuzalishaji. Technically wanaita breeding. Breeding ni kuboresha uwezo wa asili. Kuna matunzo ambayo yanamsababisha ng'ombe afanye vizuri, yakifanyika vizuri, ng'ombe asifanye vizuri, yakifanyika vibaya. Lakini kuna uwezo wa asili wa ng'ombe ambao una determine response ya matunzo. Kama ana uwezo mzuri, basi ukilisha vizuri anakuwa efficient katika kurudisha kile unachowekeza.
Na hizi ndizo sababu za kufanya crossing kati ya dume la Ankole na majike ya ng'ombe wa kienyeji.
Uzalishaji wa ng'ombe wa nyama unatakiwa uongezeke kwa sababu walaji wanaongezeka na kile kitu kinaitwa urbanization, watu wanaoishi kwenye miji na kutegemea nyama kama protein source nayo inaongezeka, wakati mazingira ya uzalishaji land iko pale pale. Kwa hiyo hiyo inaelekeza kwamba inabidi productivity iongezeke, yani uzalishaji wa ng'ombe. Hata ng'ombe kama watatakiwa wasiongezeke au pengine wapungue kutokana na limitation ya zile nyanda za malisho zilizopo, lakini natakiwa uzalishaji uende juu, usirudi nyuma. Kwa hiyo hiki kinawezekana kwa kuboresha asili ya ng'ombe, kuboresha wawe na uwezo mkubwa zaidi. Mnaweza mkawa mnafahamu kwamba kwa asilimia 98 hivi au pengine zaidi kidogo, ng'ombe wetu ni wa ile jamii inaitwa zebu Ambao kusema ukweli viwango vyao vya kiuzalishaji si vikubwa sana ukilinganisha na ng'ombe wengine kama wa Ankole au Borani, na hao ndo ambao wanatawala ukanda kama huu, ukanda wa Ziwa.
Uboreshaji huu umejumuisha mambo mbalimbali kwa lengo la kupata ng'ombe chotara watakaoleta tija kwa wafugaji na walaji katika soko la nyama nchini.
Sisi tunafanya kazi ya kuzalisha mbegu. Tunaizalishaje? Wanapokuwa kituoni pale, wanyama wakati wote wanakuwa chini ya tathmini katika maisha yao tangu wanazaliwa, anachukuliwa uzito, anapoachishwa kunyonya anachukuliwa uzito, anapotimiza mwaka mmoja anachukuliwa uzito. Alafu kuna vitu tunavifanyaje, tunavikalculate ambavyo ndio vigezo sasa vya kuwachagua. Kwa hiyo ambao wako juu kama 60% wale wanakuwa na ubora wa kusambazwa kama mbegu kwa wafugaji ambao wanahusishwa kwenye ile outreach program. Kwa hiyo tulifanya hivyo kwa kipindi cha miaka kadhaa na matokeo yakawa mazuri, pengine hatujayasema sana, lakini wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanaonana kwamba huyu ng'ombe wake wanazaliwa wanakuwa wazuri na mwenzetu anatafutwa zaidi na wanunuaji wa ng'ombe, na akienda mnadani hapo anatamba kwa ng'ombe wake alionao.
Uboreshaji huu umeleta tija kubwa kwa wafugaji kwa kuongeza pato lao na pia kwa walaji kutokana na ongezeko la ladha ya nyama. Na huu ndio tofauti kati ya ng'ombe wa kienyeji na ng'ombe chotara.
Wale zibu mara nyingi uzito wao unaishia kwenye akienda sana 300 350, lakini hawa macrosses wanaweza kwenda hadi kwenye 450. Kwa hiyo uzito tu unaleta tofauti, lakini watu wanapoona kwamba kuna rangi ya Ankole pale, wanaamini pia kwamba nyama ni nzuri, kwa sababu Ankole wanasifika hata kimataifa kwamba flavor ya nyama ile ina tofauti kidogo. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ndo historia ya ufupi. Kwa hiyo huyu ni mmoja wa watu ambao sasa wamejifunza kutoka kwa wenzao ambao tulianza nao, na yeye akatafuta dume, sasa anazalisha. Kwa hiyo hii ni crop moja, maana yake alifanya breeding katika kipindi fulani, hii tunaita crop. Sawa? Utaona wanafanana, maana yake majike mengi yalipandwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni mtu yuko dedicated kidogo kwenye kazi yake.
Ng'ombe hawa ndio ng'ombe bora wanaosifika kwa ustahimilivu wa magonjwa kutokana na mchanganyiko wa aina mbili za DNA, DNA ya Ankole na DNA ya ng'ombe wa kienyeji. Uboreshaji wa ng'ombe wa kienyeji kupitia dume la Ankole umekuwa mfumo pendwa kwa wafugaji. Mmoja kati ya wanufaika anaeleza.
Kwa majina naitwa James Manjala, ni mfugaji. Ila mimi si ndo mwenye wanyama. Mimi mtoto wa Michael Lusomi. Mimi tumeanza na huu mradi baada ya kuja kupewa elimu na hii taasisi ya TALIRI, tukaona wametupa elimu ya kutosha. Baada ya hapo tukafanya uamuzi, tukachukua madume ya Ankole, tukaanza kuzalisha Ankole na ng'ombe wa kienyeji. Huu mfumo tumeanza mwaka 2017, tulikuwa na ng'ombe 100, lakini mpaka sasa hivi tuna ng'ombe kama 150. Lakini sio kwamba eti ndo kutoka 2017 ndo amezaliwa 150, walikuwa zaidi ya 150 kulingana na changamoto za malisho, ikabidi tuwapunguze. Hadi sasa tuna ng'ombe kama aliyopo ndo 150 jumla na ndama wao. Ila kwa sasa ng'ombe wameondoka, wameenda malishoni kutokana na changamoto Za majani, kwa hiyo naenda kuchunga mbali kidogo, ila ndama ndo walikuwa maeneo ya karibu na ndama wenyewe ndo hao hapa wako ndama 47 mpaka sasa hivi.
Ziko changamoto mbalimbali ambazo kama mfugaji anazipitia. Mbali na uhaba wa malisho, magonjwa nayo hayachezi mbali.
Magonjwa, malisho, magonjwa yenyewe kama sasa hivi ndama wengine na ukurutu, ila tunajitahidi tunatibu, wengine wanapona, lakini kutokana ni changamoto ndio tunapambana nazo.
Mbali na changamoto ambazo anakutana nazo, kuna faida kubwa katika kutumia mfumo huu.
Faida mojawapo kwenye masuala ya masoko. Mwanzoni ilikuwa ukichukua ng'ombe wa kienyeji ukimpeleka mnadani, ng'ombe kama na miaka miwili unaweza kumuuza kwa shilingi 200,000 au 150,000. Lakini kwa sasa toka tuanze kutumia huu mchanganyiko wa ng'ombe Ankole na wa kienyeji, kwa sababu ng'ombe ukichanganya yule Ankole na kienyeji ndama anakuwa haraka. Kwa hiyo ng'ombe wa miaka miwili ukimpeleka hata mnadani anaonekana kama ng'ombe ana miaka mingi, kwa hiyo anakupatia hela kubwa tofauti na yule wa kienyeji. Kutokana na ng'ombe jinsi ulivyomtunza, umemlisha vizuri, ng'ombe wa miaka miwili unaweza kupata kuanzia 700,000 hadi 500,000. Yaani bei ya kuanzia ni 700,000, mwisho ni 500,000. Kwa hiyo hapo kuna tofauti kati ya ng'ombe wa kienyeji na ng'ombe wa mchanganyiko.
Mnufaika anaeleza ushauri kwa jamii.
Wangependa kutumia mfumo kwa sababu una faida pia. Japo sisi kuna changamoto ambazo tunazipitia kulingana kwamba tuna kundi kubwa la ng'ombe, lakini pia tunapata faida. Kwa mfano wanatusaidia pia ng'ombe, kuna wanafunzi wanasoma, tunasomesha kupitia ng'ombe. Tofauti na mwanzoni ambapo ulikuwa unachukua ng'ombe, kwa mfano kama mtu anadaiwa kama milioni 1, inatakiwa ilikuwa anachukua kama ng'ombe watatu ndio upatikane milioni 1, lakini kwa sasa unaweza ukauza ng'ombe mmoja na kupatia milioni 1 na zingine zikabaki milioni 1.5, 1,200,000, tofauti na ng'ombe wetu wa kienyeji.